Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kupiga story na Babu Idi au unaweza kumuita Idris wa Kitaa kutokea WCB, na tumeamua kuzungumza naye story mbili tatu kuhusiana na swala la ndege. As you know, kuna ndege mpya inaingia kutoka kwa bosi wa WCB na mzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea pakati. Tulitegemea kumuona Babu Idi akiwakilisha Mashamshamu kwa ajili ya kwenda kumpa support Tiffah kwenye birthday yake, lakini hajaonekana. Unadhani kwa sababu gani? Tuko naye hapa tupige naye story mbili tatu kuhusiana na sababu iliyomfanya yeye asionekane South Africa, lakini pia anazungumziaje swala zima la chopa ambayo inaingia siku sio nyingi. Babu Idi, mambo vipi?
Kama kawaida, shwari kabisa.
Shwari, uko poa?
Mbengo, Mbengo, Mbengo TV. Hii hapa Mbengo imefunguka sasa, tuko vizuri. Nawapa upako.
Upako.
Na mimi na I prophesy. Mtakuwa online media ya kwanza kuhit 1 billion kwenye Instagram kwa mara ya kwanza Tanzania. Sema amen.
Amen. Tunapokea kwa damu ya Yesu.
Mbengo zimefunguka. Pokea, pokea huo upako.
Tunapokea huo upako.
Pokea, pokea.
Sawa, Babu Idi, kuna birthday juzi hapa lakini hatukuona memba hata mmoja wa Wasafi kuhudhuria kwenye ile birthday. Memba kutoka kipindi chenu cha Mashamsham. Tulitegemea kuona mkienda kwa ajili ya kuwakilisha mmoja wenu akienda, lakini hatujaona hata mmoja. Zaidi ya Juma alienda, lakini kiupande wake Juma kaenda kama chawa wa Mondi, kiupande mwingine hajaenda kama memba wa Wasafi wa kipindi chenu cha Mashamsham. Hii kwenu ilikaaje mpaka mkawa mmeshindwa kuingia kule?
Okay, kitaaluma nafikiri umesomea uandishi wa habari, unaelewa kabisa hivi vitu.
Yes.
Tuna vyombo vya habari vinaendeshwa na matangazo, vinaendeshwa na wadau ambao wanatuzunguka, matangazo mengi ambao unaona, ndio maana tusikia tunaishi kwa sababu ya haya hayo matangazo. Kwa hiyo sasa hatuwezi kwenda wote, tulikuwa tayari tukatiwe tiketi wote twende kule, lakini kwa sababu tumeondoka siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa ambao wanaondoka ni alfajiri, ambayo sisi pia kama Mashamsham kipindi chetu ni saa 5. Kwa hiyo hauwezi ukaacha matangazo, hauwezi ukaacha kazi uende kusherehekea birthday. Kwa hiyo kimsingi ndo akaenda kutuwakilisha as Juma Lokole. Juma amekwenda kule kama mwanataaluma kutoka Mashamsham na atakuja kutupa za ndani kabisa.
Ila ametoa za ndani, anasema kwa sasa hivi tukimwangalia Zari the Boss Lady tunamuona kama ni binti wa miaka 25. Hatumuoni yule Zari ambaye ana watoto 6 kama sikosei. Tunamuona Zari mdogo, na kwa namna moja au nyingine, kwa maneno ya Juma, inawezekana Diamond akarudi kwa Zari.
Kurudi sasa, hao ni mahusiano baina ya watu wawili. Na kimsingi Juma unamfahamu Juma mnafiki bwana. Umeshanifahamu vizuri. Juma yeye anaweza kaniambia hata Babu Idi hapa, umevaa kiatu kizuri kumbe umevaa fuengo ya shilingi 17,000. Umeshanifahamu vizuri. Juma anaweza akakwambia chochote. Lakini kimsingi kweli Zari na mabinti wengi tumeliongelea leo kwenye kipindi. Umemuona Miriam Odemba leo. Kwa hiyo mabinti wengi wajifunze kujitunza ili tukisema ile saa 6 tumeisahau ile saa 6. Umejifahamu vizuri tumeisahau kwa kipindi kirefu jamani. Hatuje mabinti wengi jamani, inakuwa saa 6. Yani sio saa 6 tena mabinti, sio mnatumika sana. Mara leo una Idris Kitaa, mara leo una Juma Lokole, mara kesho una DJ Kidogodogo, mara kesho kutwa si una nani, una nani, una nani. Hebu jitunzeni basi. Tukisema ile, unajua tukisema maua saa 4 basi tuyaone uhalisia wa maua saa 4. Tunaomba wito wenu jamani mabinti, mjitunze.
Tukimwangalia Zari, tukimwangalia Hamisa, tunaona wa mabinti ambao wamejitunza ndani yao.
Kumekucha. Sasa naomba nikae vizuri. Taniua.
Kaa vizuri ndugu yangu.
Yaani swali lako?
Tukimwangalia Zari, alafu tukaja tukamwangalia na Hamisa, tunaona wale mabinti waliojitunza ndani yao, zile saa 6 ambazo zinatakikana sasa hivi zionekane, tunawaona
Wanalandana, wanalandana. Wanalandana, wanalandana. Zari nimempa respect kwa sababu tulikuwa tumezoea zamani. Zari ana watoto wangapi? Watano. Mtazame Zari watoto watano, lakini bado still anaonekana vile vile yuko vizuri. Mtazame pia Hamisa ana watoto wangapi?
wawili.
Wawili, lakini still yuko vile vile pia. Kwa hiyo wanaenda. Itoshe kusema tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yao, kwa sababu wote ni wazazi. Wanalandana, wanalandana kwa kweli.
Wanalandana.
Wanarandana. Sawa. Kwenye birthday ya Tiffah kuna promotion kubwa sana ilifanyika kutoka Wasafi. Lakini kwenye birthday ya Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa kuna kitu chochote kilichofanyika. Watu wakaanza kucomment, mbona kama Diamond anamtenga huyu mtoto, ama ilivyokuwa inasemekana mwanzo kuwa mtoto sio wake. Kuna nini kinachoendelea kati? Kiupande wako unafanya kazi Wasafi, ukiona comment kama hizi ambazo zina face moja kwa moja bosi wako, huwa unazipokeaje?
Inauma mimi kama baba pia.
Okay.
Na kama pia baba lazima nizungumzie ili kwa upande wa ubaba. Sasa hapa nitoe kwa upande wa bosi, kwa upande wa msanii wangu pendwa Afrika Mashariki. Niseme tu kitu kimoja, watu hawajui. Kwenye malezi kuna vitu vingi sana. Mimi situation kama hii inatokea, unaweza ukawa, kwa sababu tunakuwa na mahusiano na watu wengi. Na Mwenyezi Mungu anatupangia upate mtoto na huyu, upate mtoto na huyu, upate mtoto na huyu, upate mtoto na huyu, kila kitu kiende sawa. Lakini kimsingi nikwambie kitu kimoja, inategemeana sasa ukaribu wako wewe na mzazi. Wanawake wengi mara nyingi uwaga mnatuhukumu wazazi sisi wa kiume. Mimi naweza nikaenda kimya kimya, kumbe mama ndo umetaka mimi niwe nafika tu kimya kimya, umenielewa vizuri. Haijalishi, lakini mimi najua kabisa Diamond anahudumia mtoto wake pale kama kawaida. Mitandao ya kijamii isitupumbaze kuonekana kwamba kila kitu lazima uposti. Leo mimi nina masharti ya watoto wangu kadhaa, nikitoka naye out siwezi kumposti. Umeshanifahamu vizuri. As you know, mimi nina watoto watatu wa nje kabisa ya ndoa. Lakini kuna wawili ambao nimewekewa masharti ya kutofanya nini?
Tuko hapo.
Kutokuwaposti kwa sababu mama yao ana mahusiano na watu wengine. Umenielewa vizuri. Pengine imekuwa rahisi kwa Zari kwa sababu Zari bado yuko mwenyewe, yeye ni single mama, analea, imekuwa rahisi kwake na yeye ndo anataka. Kwa hiyo masharti anatoa mama. Umenielewa vizuri. Msikalili hayo mama.
Oh, watazamaji wa Skalili na mafans pia wa Skalili.
Wasikalili, mtu ambaye ni baba anaelewa hichi kitu ambacho kimetokea, yani mtu anaelewa. Sio lazima.
Sawa.
Wewe unajuaje? Pengine kamkia kule, katoka huku kamkia kule, umejuaje?
Sawa. Tukiangalia kwenye birthday ya Tiffah, Zari alikuwa yuko close sana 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 na Diamond, na kuna kipindi Zari alikuwa yuko front kumzungumzia sana Diamond kuhusiana na kuwa anatembea sana na maex wake, ana bang na maex wake, na yeye pia alifanya kipindi akawa anasema kwa nini watu mnapenda kutembea na maex wenu? Watu wakaja viral. Mbona yeye kacheza na ex wake, wamekumbatiana, na kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa wali na niliu pamoja siku hili ya birthday. Kiupande wako unaizungumziaje hili swala la watu kucheza au kukaa na maex wao kuzungumza hata akiwa hawajazaa?
Ex aachwe.
Ex?
Aachwe.
Unamaanisha?
Chochote kinaweza katokea bwana, si mtoto wa kiume bwana. Mtoto wa kiume. Hiyo naizungumzia sasa, yani unajua kile personal sasa kama mtoto wa kiume sasa. Sijui, lakini mimi nafikiri tuache maisha kukalili pia kama ambavyo nimesema kwamba inawezekana, yani kwa sababu mioyo yenu kama inahitajiana ni nyinyi wenyewe wangapi? Wawili. Mapenzi ni ya watu hao wawili. Umeshanifahamu vizuri. Lakini Babu Idi, tema mate chini hapo mbengo nyie, mbengo mbengo mbengo.
Ex ya
Yani akale mwenyewe. Tegemea.
Inategemea.
Tegemea kabisa, tegemea jamani.
Sawa.
Mtu na ex mwenyewe ni nani?
Zari.
Wewe umemwona? Utamani ngozi yake, mwili wake, shape yake.
Babu Idi.
Wewe unamuonaje?
Umemuona? Kifaa.
Tema mate chini wewe. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo yani kimsingi sijasema unofficial, lakini kimsingi kama mwanaume alijal, wao ndo nafahamu kwa sababu mapenzi walipokutana ni wao wenyewe, walivyoachana wanajua sababu zao wao wenyewe, na walivyokutana tena wanajua sababu zenyewe. Hivi unajua kuna muda watoto wanaunganisha wazazi. Unajuaga hiyo, kuna muda watoto wanaunganisha wazazi. Yaani daddy where is mama? Unajua zile unaenda kumfuata mtoto wako pale, unaenda kumkimbiza. Kwa hiyo tuache wenyewe. Lakini chochote ambacho kitokea pasha
Sawa. Chochote.
chochote kinaweza katokea.
Then chochote.
Sawa, tuje kwenye hili hapa. Watu wamekuja viral sana kuzungumzia swala la Hamisa kuzawadiwa gari na mpenzi wake kwa sababu alionyesha kwenye Instagram yake na Insta story yake kuwa mpenzi wake amemzawadia gari aina ya Range kwa sauti ya Aristote. Baada ya kuposti ile clip ambayo inaonyesha amefatwa ndani akatoka nje, watu wakaanza kusema mbona kama anamkomoa ex kuhusiana na lile swala la kujipa gari. Kama ile gari kajipa yeye, basi usingekuwa kuna umuhimu wa kuanza kutaja oh, baby wangu kanunulia gari na nini na nini. Angesema tu moja kwa moja kwamba nimejinunulia gari, asingeanza kuingiza wanaume kwa namna moja au nyingine, mbona kama anamkomoa ex. Kiupande wako unaonaje hii? Hamisa ame move on kwenye mahusiano ambayo alitoka au bado haja move on?
Inawezekana ka move on, lakini watu wanahisi labda bado yeye hajafanya nini? Haja move on. I understand, Watanzania wengi wajue. Mimi nikiwa na mahusiano yangu, mwisho wa siku nikaja nikaachana na mke wangu, nikaachana na mpenzi wangu, naruhusiwa kuwa na mwanamke mwingine wa aina yoyote kwa sababu ni maisha yangu mimi mwenyewe. Pengine Hamisa amefanya kwa furaha yake, lakini kama ambavyo unajua, as you know, mitandao sasa hivi vijana wengi, tuna vijana wengi ambao wanashindwa kufikiri kwa umbali mrefu kwenye mitandao ya kijamii.
Juma wa kwanza.
Yeah, huyo mshenzi tutamuongelea baadaye, umenielewa vizuri. Wanahisi kwamba ukimove on kwamba unajulikana, unaonekana kama ni tatizo, unaonekana kama ni shida, lakini hapana. Kila mtu ana haki ya kumove on. Sasa kumove on inatokea kwenye moyo wa mtu. Kuna shughuli nyingine unapigwa shushi mpaka unaona hey, mbona sitaki kumove on hapa, umeshanifahamu vizuri. Labda mimi kwa mfano kitu kimoja, nikiachana mwanamke sitaki apate mwanaume mwenye hela kuzidi mimi.
Okay.
Mimi sipendi, yani mimi sipendi. Na mind ex wangu popote mwingine yoyote alipo, kama una mwanaume kazidi hela ujue na mimi nasumbua ili mahusiano yenu muachane. Sipendi. Yani niseme kwa kila mtu ana namna yake ya mapokeo mahusiano mapya. Kwa hiyo tumwache Mama Dylan afanye maisha yake, tumwache Zari afanye maisha yake, tumwache kila mtu afanye maisha yake. Yeah.
Tusiendelee kuwazungumzia kwamba haja move on, ame move on.
Tusizungumzie, wao wenyewe ndo wanajua nani ka move on, nani sasa tu move on, sisi tunajua aliyomo ndani. Wao wenyewe ndo wanajua. Mwisho wa siku ndo mnakuja kuumbuka, unakuta mtu kashapata mtu mwingine, wao watu wamerudiana, mnakuja tena linakushuka tena limekuganda.
Wapata aibu.
Unapata aibu tena mtu mzima. Kwa hiyo tuache wenyewe wafanye maisha yao, waone namna ambavyo wanaweza kasolve vitu vyao.